Viongozi wa Kiislamu chini ya chama cha SUPKEM pamoja na wanasiasa kutoka kaunti ya Mombasa wameitaka serikali kufungua misikiti minne iliyofungwa kwa madai ya kupatikana kwa vifaa vya kutengeneza vilipuzi na kanda za video zenye mafunzo ya itikadi kali. Viongozi hao wameonya kuwa kufungwa kwa misikiti hiyo sio suluhu na sasa wanaitaka serikali kutatua suala la usalama jijini Mombasa kwa kutumia njia mbadala. Waliongeza kuwa hatua hiyo ni kuwanyima Waislamu haki yao ya kuabudu ambayo ni kinyume cha sheria. Serikali imekuwa ikiendesha operesheni katika kaunti ya Mombasa kwa siku 4 sasa.
For every one of us that they will decide to use as a reason that there was violence in this town, they will probably shoot 20 or 30 people and say that the people who caused this form of mayhem and violence is the leadership.
Mosques are not criminals. You cannot condemn a building because of activities of individuals. This is a guarantee by the Constitution, the freedom of worship, and we want that freedom fully enjoyed by all Kenyans, irrespective of their backgrounds.
The government is not improving the situation. Even if there are those who are terrorists or whatever you call them, now by closing the mosque, you are getting, those people, whoever they are, they are getting the sympathy of the Muslim community.
Tukisalia na suala la usalama jijini Mombasa, seneta wa Mandera Billow Kerrow na mwenzake wa Mombasa Omar Hassan Kunradhi wameiomba serikali kuwahusisha viongozi kutoka kaunti ya Mombasa ili kukabiliana na kuzorota kwa usalama katika kaunti hiyo. Waliongeza kuwa kufungwa kwa misikiti minne sio suluhu au njia mwafaka ya kurejesha usalama jijini Mombasa.
The action of the government in shutting down mosques has not gone down well with the Muslim community in this country. In particular, we want to be very clear that this action, in fact, is causing a lot of disquiet in the community, not just in Mombasa, but in the entire country.
Mosques do not commit crimes. They started with the profiling of the Muslim community. Now they are profiling mosques. They started killing, targeted killings of people. Now they are targeting mosques for closure. It's a policy we reject into its totality.
Msikiti si nyumba ya watu. Kama kuna ujasusi Kenya, wafuate wale wanaozoa baa katika hiyo sehemu, wawashike nyumbani kwao. Watu hawalali msikitini.
Schools have closed. As parents, Muslim parents, we want our children to go to the mosque and study during the holiday. Now, every parent, Muslim parent, is worried. Your child will be arrested and will be tagged as terrorist, being trained.
Tukiachana na hayo, Wakenya watatu ambao ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Kampala wanazuiliwa na polisi nchini Uganda wakishukiwa kuwa magaidi. Miongoni mwa vijana hao wenye asili ya Kisomali, mmoja ni wa kutoka Garissa na wawili kutoka Mandera. Walitiwa mbaroni wakiwa chuoni. Hamza Yusuf alikutana na baadhi ya familia za wanafunzi hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
I have been told that he has been taken away by anti-terror police in Kampala. As a family, we have not been in touch with him for the last 3 days, and we're really worried and concerned. And we are asking the Ugandan authorities to tell us exactly where these young men are, so that the families can be assured, and to tell us exactly what they have done.
Watu wanane wanauguza majeraha baada ya gari la kubeba abiria 14 walimokuwa Kuhusika katika ajali ya barabarani huko Ngata, barabara ya kuelekea Nakuru. Inasemekana matatu hiyo iliyokuwa ikielekea Njoro kutoka Nakuru iligongana ana kwa ana na lori lililokuwa limetoka upande wa pili. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, dereva wa lori hilo alijaribu kukwepa matatu lakini hakuweza kufanya hivyo kabla ya kugongana na matatu hiyo iliyokuwa ikiendeshwa kwa mwendo wa kasi. Majeruhi wanauguza majeraha katika hospitali kuu ya Bonde la Ufa. Hakuna aliyefariki katika ajali hiyo.
Wewe.
Mi chenye niliona tu, niliona kaa driver amechomwa na hiyo gari, lori yenye ilikuwa inateremka ndio ilimchoma macho, ndio sasa akapotea laini akaenda upande wenye lori ilikuwa. Ni kuchomwa alichomwa na full light.
Mimi ni ile kitu nilikuwa, kwa sababu nilikuwa nimekaa mbele na driver, niliona matatu ilipokuwa ikitoka mbele yetu ilipoteza mwelekeo na ilikuwa in overspeed, ndiposa ikakonga, ikawa ilikuwa ikuwa head on, lakini mwenye kanda aliepesha kichwa kidogo tu, ndiposa ikakutana Nissan.
Since aliumia mpaka sisi ndio tulivuruta hiyo nini, that other panel mbele, front panel tukavuruta ndio tukamtoa ndani huko. We need some bumps around here. At the same time hizo barabara itengenezwe, potholes ziwe filled.
Hatimaye kundi la watu wanaodai kuwa wakimbizi wa ndani huko Gilgil wamefanya maandamano hii leo nje ya afisi za naibu kamishna wa kaunti wakitaka kupewa chakula. Waandamanaji hao walisema hawajapokea chakula cha msaada katika muda wa wiki kadhaa licha ya kuahidiwa na serikali kuu. Kulingana na kiongozi wao, wakimbizi karibu 2,000 bado hawajapata makao. Pia kundi linalofahamika kama Diatomite Community ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi walijumuika katika maandamano hayo kwa madai hayo hayo ya kukosa chakula. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Taarifa zaidi na kwa kina ni mwendo wa saa 1 katika KTN Leo. Tukutane wakati huu.